Dakika 3 tafadhali.
Tabora oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Wanaompenda Mama Samia Suluhu Hassan mikono juu, nyanyua mikono juu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote na ndugu wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kusimama hapa mbele yako. Kwanza ni kushukuru sana kwa kuleta pesa nyingi za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika jimbo langu la Nzega Vijijini na mkoa wetu wa Tabora kwa ujumla wake. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, kwa anayefuatilia taarifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa atagundua kwamba serikali zote duniani zinapambana na changamoto kubwa tatu. Ya kwanza ni changamoto ya ajira, ya pili ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na ya tatu ni changamoto ya uhakika na usalama wa chakula kwa watu wake. Katika hizi tatu ninaomba nizungumzie moja, changamoto ya ajira. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba umefanya kazi kubwa na nzuri ambayo inaenda kuzalisha ajira nyingi, na hii ni kazi ya kuleta fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yote ya nchi yetu, bado changamoto ya ajira itaendelea kuwepo, japokuwa jitihada hizo zinasaidia kutatua changamoto hiyo. Mheshimiwa Rais, napenda kuomba katika eneo hili la ajira kwamba serikali yako imetangaza ajira takriban 14,000, na katika ajira hizo tunafahamu utaratibu wa kawaida, watoto wataajiriwa centrally, alafu watasambazwa kwenye maeneo yenye uhitaji nchi nzima. Sisi tuna element ya pili katika eneo hili. Tunaomba kuwe na usawa kwenye kuzigawa nafasi za ajira katika majimbo yetu. Watoto wachaguliwe na wapate ajira hizo kutoka katika eneo wanalotoka, kutoka katika majimbo yao. Kama ambavyo mmetugawia pesa za barabara kwenye kila jimbo, basi hivyo hivyo na pesa za ajira na ajira yenyewe igawanywe kwa usawa kutokana na vigezo mbalimbali ambavyo ninafahamu serikali haiwezi kushindwa kuviweka. Jambo la tatu ambalo napenda kuzungumzia, Mheshimiwa Rais, ni maombi kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Rais, tunaomba watu wa Nzega Vijijini, mradi wa umwagiliaji katika bonde la Manonga utekelezwe. Mradi wa umwagiliaji katika bonde la Manonga eneo la Ifumba utekelezwe. Mradi wa umwagiliaji katika eneo la bonde la Budushi utekelezwe. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunaomba tuletewe fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kutoka Puge kupitia Ndala kwenda mpaka Ziba kuunga kwenye barabara inayotokea Nzega mjini kwenda Singida kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, ulipokuja kwenye kampeni mwaka juzi uliahidi kwamba serikali itaenda kulifanyia kazi. Sasa Mheshimiwa Rais, tunaomba kwenye bajeti hii barabara hii ifikiriwe. Tuliongea na Mheshimiwa Waziri Mbarawa 8 za kutoka eneo la Puge kwenda mpaka pale Ndala. Rais, barabara hii itekelezwe kadri utakavyoona inafaa. Na mwisho, nikupongeze sana kwa kuimarisha mifumo ya utawala bora katika serikali yako. Katika kipindi kilichopita, Mheshimiwa Rais, tulipata changamoto kubwa sana ya wawekezaji kimbia nchi yetu na wengine kuondoa mitaji yao. Na kipindi cha mwaka mmoja uliopita na kipindi hiki cha mwaka ambao wewe umetumikia kama rais, tumeshuhudia kuwa kwa kiwango cha mitaji ya uwekezaji kutoka nje ya nchi kuingia katika nchi yetu kwa zaidi ya mara sita, kutoka trilioni takriban moja.
Kabla wewe hujawa rais cha trilioni 7 moja ambao wewe umeliongoza taifa hili.
Asante sana. Mheshimiwa Rais.